Mara nyingine tena, mtazamaji wa The World News, katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa, mimi ni Adam Hussein, lakini leo tunatazama uhusiano wa Marekani na Israel. Je, unaelekea ukingoni au unaelekea wapi? Katika uchambuzi wetu wa leo tunaangazia baadhi ya maoni katika magazeti ya Uingereza, likiwemo lile linaloibua maswali ikiwa uhusiano wa Marekani na Israel umeingia katika awamu ya mageuzi makubwa na ya kudumu, na lingine ambalo linazungumzia kile ambacho uongozi mpya wa Iran unaweza kujifunza kutokana na vita vya hivi majuzi na Marekani na Israel. Katika gazeti la Telegraph tunaangazia taarifa ya Roland Oliphant na David Blair inayouliza, je, uhusiano kati ya Marekani na Israel unasambaratika kabisa? Waandishi hao wanaanza kuelezea hatua ya Trump kutomjali mshirika wake Benjamin Netanyahu. Inaashiria kwamba ushirikiano huo ulikuwa na nguvu sana, umefikia hatua ya kuporomoka, lakini Netanyahu huenda amechangia pakubwa mgawanyiko huo. Waandishi hao wanasema kwamba Netanyahu alionyesha kama kiongozi mwenye uwezo wa kulinda usalama wa Israel na kushughulikia hilo ipasavyo kuwa ushirikiano na Trump, lakini rais huyo Marekani inaonekana alikuwa na mtazamo tofauti kabisa kuhusu sifa za Netanyahu, kwani Trump aliwahi kusema kama si mimi Israel haingekuwepo, siku mbili baada ya kutia saini makubaliano ya amani na Iran ambayo yalionyesha kutojali usalama wa mshirika huyo wa Marekani. Kibaya zaidi ni kwamba hakumshirikisha zaidi katika mazungumzo. Israel haikuwa na mjumbe yeyote aliyeshiriki katika mazungumzo kati ya Marekani na Iran. Waandishi wanaamini kuwa kauli hii isiyokuwa ya kawaida na namna hali ya makubaliano ilivyoendelea ndio dalili ya wazi zaidi kwamba muungano huo ambao umedumu kwa miongo kadhaa na ukizingatiwa kuwa umeimarishwa hauwezi tena kuchukuliwa kama mzaha. Ni vyema kutambua kwamba mvutano huu umeibuka mwishoni mwa vita ambavyo pande hizo mbili zilianza pamoja, na muhimu zaidi, mshirika mwenye nguvu zaidi baadaye kufukia amani na adui bila kushauriana na mshirika wake katika vita ambayo iliweka Israel katika nafasi dhaifu sana, kulingana na makala hiyo. Waandishi hao wanahoji kwamba kutozingatia kwa Trump wajibu muhimu zaidi na wa mshirika kutamwacha mshirika wake kunazua swali kuu: je, uhusiano maalum kati ya pande hizo mbili hatimaye umeporomoka? Kulingana na kifungu hicho, kinachofanya hali hii kuwa tofauti sio tu kivitendo kwa Trump, lakini pia kuongezeka kwa ukosoaji wa Marekani dhidi ya Israel na ndani ya chama cha Republican na hata miongoni mwa Wakristo wa Kiinjilisti. Wakati huo huo, haki ya Marekani inazidi kutilia shaka ushirikiano wote wa kigeni bila ubaguzi, ikiwa ni pamoja na Israel. Kwa mtazamo wa waandishi wa makala hiyo, sababu kubwa zaidi zinazovuruga uhusiano kati ya nchi hizo mbili huenda zinatokana na kupungua kwa uungaji mkono wa umma wa Marekani na Israel, kwani wafuasi wa chama cha Democratic wameelekeza zaidi hasira zao kwa vita vya Gaza vilivyozuka kufuatia shambulizi la Hamas mnamo Oktoba 7 mwaka 2023. Wakati wa Republican wa mrengo wa kulia wameanza kuhoji ni kwa kiwango gani Marekani imejihusisha na mzozo huo. Mbali na vita vya Gaza, makala hiyo pia inasema kwamba shambulizi la pamoja la Marekani na Israel dhidi ya Iran ambalo lilipingwa na theluthi moja ya Wamarekani lilizidisha pengo hilo hata zaidi, hasa baada ya vita vilivyolenga kupindua utawala wa Iran na kuondoa kabisa tishio la makombora yake, mpango wake wa nyuklia na ufadhili wake wa ugaidi ulimalizika kwa Iran kuwa na nguvu zaidi kuliko kabla ya utawala, lakini na labda hata utawala wa Iran ulisalia madarakani. Waandishi wanabainisha kuwa kadri taswira ya Iran ilivyokuwa ikinusurika katika vita hivyo na baada ya kujibu mapigo kwa kufunga mlango wa bahari Hormuz, vipaumbele vya Marekani vilihamia katika kuzuia kuporomoka kwa uchumi wa dunia na kuwalinda washirika wake katika eneo la Ghuba dhidi ya msururu wa mashambulizi ya ndege zisizokuwa na rubani na makombora ya Iran. Sababu kuu ya Trump ya kufikia makubaliano ya haraka ya kumaliza vita ilikuwa ni kuhakikisha mlango wa Hormuz unafunguliwa tena ili bei ya mafuta ipungue duniani. Hata hivyo, Israel iliona udhibiti wa njia ya meli kama suala dogo ikilinganishwa na uwezo wa Iran wa makombora na nyuklia. Waandishi wa makala hiyo wanaeleza kuwa Marekani itaweka mbele maslahi yake kuliko Israel iwapo maslahi hayo hayatagongana. Makala hiyo pia inaeleza masharti ya makubaliano ya Trump na Iran yaliwashtua wanasiasa wa Israel na umma, kwani Trump aliiruhusu Iran kulinda mustakabali wake wa kiuchumi na kifedha na hata kuupa uongozi wake mpango wa kuendelea mbele. Hata sasa katika makubaliano ya awali, moja kati ya yale yaliyokubaliwa ni kwamba Iran imeachiwa huru ndani ya siku 60 na kwamba haitakuwa na vikwazo tena katika siku hizo, itaweza kuuza mafuta yake, itanufaika na itapata fedha za kutosha.
Lakini swali ni je, utawala wa Iran utaacha kuwa wa kidini baada ya vita? Gazeti la The Guardian limeelekeza uchambuzi wake kwa matokeo ya mzozo huo baada ya kuona kwamba Marekani inakuja karibu zaidi na Iran. Uongozi mpya wa Iran umejifunza kutokana na vita hivi vya siku 110. Hata hivyo, utawala huu hauwezi kubadilika kamwe, ni kutokana na kwamba umekuwa ni wa kurithiwa kutoka Ayatullah Al-Khamenei hadi mtoto wake Mojtaba Khamenei. Ni wakati ambapo uongozi huu utabaki kuwa katika hali ilivyo. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini nikusihi usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika usisahau kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.